Serikali ya Uganda imesema ajali ya boti ya MV Templar iliyosababisha vifo zaidi ya watu 30 ilikuwa inaepukika endapo abiria wangefuata sheria. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Uchukuzi na Usafiri wa Uganda, Mhandisi Monica Azuba, alipohutubia bunge kuhusiana na ajali hiyo. Na amesema hayo wakati huu ambapo juhudi za kuinua boti iliyozama zikiwa zinaendelea karibu na ufukwe wa Mutima. Kasim Kaira anaripoti.
MV Templar ikiondoka KK Beach Gaba Nia kuelekea K Palm Beach ng'ambo. Ni safari ambayo haikuweza kufika. Ndani yake wala raha wakiwemo na ndugu ya mfalme wa Buganda Prince Wasajja. Walobaki ni watu wenye majina maarufu yao au ya wazazi wao. Maskini ndani ya boti hii ima alikuwa amesindikiza tajiri au ni mfanyakazi kwenye boti. Ustaarabu waliokuwa nao unauona katika fahari waliodhihirisha ndani ya boti, pombe aina tofauti, mlo na mziki. Licha ya uwepo wa bwawa kadhaa za kujiokoa, ni wachache waliokuwa wamezivaa boti lilipoanza kupata shida na kisha kuanza safari ya kuzama. Watu 26 ndo waliokolewa rasmi, miili ya waliofariki sasa imefikia 33. Boti lilikuwa limebeba watu zaidi ya 100. Nimeweza kujua kwamba mara kadhaa rubani alijaribu kuomba abiria kukaa, ila katikati ya ulevi na wimbo wa King Monada wa Malwedhe, rubani alipuuza, huku mtindo wa kuangukia upande mmoja na mwingine ukiongeza adha kwa kidonda.
Bakyali mu mazzi bo bangiko, naye nga nannyini mmeeri ye yafudde ne mukyala we babadde bagikolako bo baafudde exactly.
Sina shaka idadi ya watu wanaokosekana bado ni kubwa mno. Kisicho na shaka pia ni kuwa mmiliki wa boti hiyo na mke walifariki, kwani miili niliyoona pamoja na mfanyakazi mwenzetu.
Ne bafaayo n'omukozi omu abadde agikolako nga mukwano gwaffe, naye yafudde kuba.
Ila mwili wa nahodha sijauona.
Nimempata rubani wa muda wa boti hili ambaye hakutaka kuongea kwa kamera, ila aliachishwa kazi baada ya kulalamika kuhusu hali ya boti hii. Kwa siku kadhaa limekuwa na matatizo ya kiufundi na serikali inasema ilikuwa halijapewa leseni kuendesha kazi zake. Pia Rais Museveni anasema halikuwa na bima, ukarabati mzuri na hivyo kukubaliwa kufanya safari majini. Waziri wa Usafiri na Uchukuzi Bi Monica Azuba anasema safari hii yote ilijengewa kwa makosa.
Aids to navigation. Navigation tugambe nti enkolagana esobola okulaga nti wano eryato lisobola okuyita emmeeri.
Mbali na kutotimiza vigezo, boti liliondoka bila manifest, waraka wenye kuonyesha watu walio ndani yake.
Omanyi newankubadde mulaba ennyanja.
Polisi wa majini walijaribu kuzuia boti hili kuondoka wakionyesha wasiwasi wao, ila sauti za abiria wakiwemo na walolewa tayari ililazimu polisi kujiondoa baada ya kutishiwa kurushwa ndani ya maji. Juhudi za kuliondoa boti hili zinaendelea, ila lazima mambo yabadilike. Serikali inasema imepokea mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kusaidia kuboresha mawasiliano majini, ikiwemo ujenzi wa vituo vya uokozi, kuboresha mawasiliano majini, usambazaji wa utabiri wa hali ya hewa kusaidia wanaotumia maji kwa usafiri kujiandaa, na kuweka alama za kielektroniki kwa kila boti au mashua kwa utambulisho na kufuatiliwa.